Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala sayyidil mursalin habibi ilahi alamina Abil Qasimi Muhammad. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam annahu qala, Bwana Mtume anasema thalathatun min khalaiqi ahli nnar. Ndugu zangu, ukijiona wewe unamiliki tabia za aina tatu, ukae ukitambua wewe ni mtu wa motoni. Tabia ya kwanza ambayo ni mbovu ni alkibru, kuwa na kibri. Ndugu zangu, haka ni katabia kachafu ambako kanaenea katika jamii zetu. Mtu anakuwa na kibri kwa sababu anamiliki mali. Mtu anakuwa na kibri kwa sababu anamiliki uongozi. Mtu anakuwa na kibri kwa sababu anamiliki nguvu. Utanifanya nini wewe? Hauniwezi kwa lolote, hauniwezi kwa chochote, hauniwezi kwa pesa, hauniwezi kwa nguvu, hauniwezi kwa mali, hauniwezi kwa chochote. Utanifanya nini? Lakini wakati huo huo huyu mwanadamu amesahau kama katika hii dunia anapita tu, sio mtu wa kubaki. La yabqa fi hadhihi dunia, habaki katika hii dunia. Lakini wakati huo huo anakuwa na kibri pasi na kujitambua. Ndugu zangu, hii ni tabia mbovu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema ya kwamba ukiimiliki hii tabia, wewe ni mtu wa motoni. Tabia ya pili anasema al-ujbu. Allahu akbar. Wama adraka ma huwa al-ujbu. Hii ndiyo tabia chafu ndugu zangu ambayo imewamiliki watu wengi katika jamii zetu. Tabia ya kujiona, al-ujbu, kujisikia, kujiona kwamba mimi ni bora kuliko mwingine, kujiona kwamba mimi ni mzuri kuliko mwingine, kujiona kwamba mimi nina elimu kuliko wewe, nina elimu kuliko yule. Hii ni tabia chafu ndugu zangu, na ni tabia ambayo ukitambua itakuingiza motoni. Kuna watu wanafikia stage wanajiona mpaka wanasema kwamba mimi ni bora kuliko wewe. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema ya kwamba ukimuona mtu anasema mimi ni bora kuliko wewe, basi ukitambua yeye ndiyo muovu kuliko wewe. Man qala inni khairun nasi fahuwa sharrun nas. Ukimuona mtu anasema mimi ni bora kuliko watu wengine, basi ukitambua huyo mtu ni muovu kuliko watu wengine. Kwa hivyo kujiona na kujisikia ndio kunampelekea mtu kutamka haya maneno na kuona wengine hawafai, sio bora kuliko yeye. Kujiona yeye yuko juu, kujiona yeye ni mzuri kuliko wengine. Taban, unampata binti anajiona labda amepewa kauzuri fulani, amepewa kaumbo fulani, amepewa kasura fulani, amepewa vijimacho fulani vya mabinti wa Kisomalia, amepewa kasura fulani hivi, ukimuona mashallah. Anapojitambua katika hiyo hali, moja kwa moja inamjia hali ya kujiona na kujisikia kwamba yeye ni mzuri kuliko mwingine. Ndugu zangu, haka katabia ni kachafu. Jitahidi ya ibn Adam, ewe mwanadamu, haka katabia ukaondoe katika nafsi yako. Ni katabia kabovu na ni katabia kachafu, ni katabia ambako katakuingiza motoni, ni katabia kabaya. Kujiona mimi ni bora kuliko mwingine, mimi ni mzuri kuliko mwingine. Na katabia haka kanakuja ukimiliki baadhi ya vitu. Ukimiliki uzuri utajisikia, ukimiliki elimu, kila elimu yako inapozidi kupanda ndipo unapozidi kujisikia wewe ni bora kuliko mwingine. Kila unapozidi kupanda marhala, stage ya elimu, ndipo unapozidi kujiona wewe ni bora kuliko wengine. Walaqad nasita biannaka tamurru fi hadhihi dunya, na umesahau wakati huo huo ya kwamba katika hii dunia wewe unapita tu. Kila unapozidi kumiliki pesa ndipo unapojiona wewe ni bora kuliko mwingine. Kila unapozidi kumiliki uongozi ndipo unapozidi kujiona wewe ni bora kuliko mwingine. Haka ni katabia kachafu ndugu zangu, al-ujbu, kujisikia na kujiona. Man qala Inni khairun nasi fahuwa sharrun nas. Mwenye kujisikia na kujiona na kusema ya kwamba mimi ni bora kuliko watu wengine, basi yeye ni muovu kuliko watu wengine. Maneno kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo la mwisho ndugu zangu ambalo ukilimiliki litakuingiza motoni ni suul khuluqi, ni tabia mbovu. Suul khuluqi ni tabia mbaya. Ndugu zangu, tabia mbaya ni katika mambo ambayo yatakuingiza motoni. Ukimiliki tabia mbovu, ukimiliki tabia mbaya, ukawa ukitambua ni katika mambo ambayo yatakuingiza motoni. Na ndugu zangu, wengi wetu tunafeli hapa katika tabia. Utamuona mtu ana elimu, ni shekhe, ana dini, lakini amekosa tabia. Enyi ambao mnaenda kutafuta wake, utamuona binti ni mzuri, mrembo, kakamilika kwa uzuri, sehemu yoyote atakayoenda anaonekana kama ni mzuri, lakini amekosa tabia, amekosa katabia. Husnul khuluqi yabqa waljamalu yafna. Tabia nzuri inabaki, tabia njema inabaki, lakini uzuri unaondoka. Kishafikisha miaka 60, 50, 70, aina aljamal, uko wapi uzuri? Wote unaondoka, ngozi yote inaanza kufinyaa. Ndugu zangu, ukimiliki tabia mbovu, suul khuluqi, tabia mbaya, tabia mbovu, ukijua wewe ni katika watu ambao wataingizwa motoni. Walhamdulillahi rabbil alamin.